Kuna vitu ni vidogo sana ukitajiwa, lakini vinaleta bahati sana katika maisha, hususan katika harakati zako, katika majambo yako, lakini mpaka utajiwe na uelekezwe. Ila ni vitu vidogo sana, lakini vinaleta bahati kubwa, na ukiviendea na ukavifanya, wajikuta mambo fulani hivi yanafunguka. Ahadi zako, watu wanakukumbuka kumbuka, Watu wako wale ambao ukiona hawa mimi wanaweza kunisaidia, basi ukajikuta wanakusaidia kwa sababu ya kitu hicho utakachokifanya, au kwa sababu ya vitu hivyo utakavyovifanya. Kwa sababu gani? Hakuna kitu dunia hii kilichokuwa kimeumbwa au kimezaliwa kwa bahati mbaya. So kila kitu kina rehema zake na kina bahati yake. Sasa mwili wa mwanadamu una mionzi. Mwili wa mwanadamu kuna ile mionzi katika mwili wako. Sawa. Sasa hii mionzi ikiunganishwa na uchawi unapata dhohar. Hii mionzi ikiunganishwa na kheri unapata kheri, unapata mwanga, unapata kheri, unapata mambo mazuri. Mfano nikiwa namaanisha hivi, hapo ulipo wewe uchukue athari yako ya mwili, uchukue athari zako za mwili. Mfano katika athari za mwili uchukue kucha, uchukue kucha za mkono, uchukue kucha za mguu, uchukue pamoja na nywele zako hizo za kichwani na sehemu za siri. Kisha baada hapo ukazifunga katika kitambara cheusi, ukakwenda kuzidumbukiza chooni. Tayari utakuwa ushajisababishia maradhi na mitihani. Sasa kwa sababu gani ushajisababishia maradhi? Sababu itakuwa kufanya umejisababishia maradhi, kile ni kivuli chako, yani ule ndio mwili wako, athari zako za mwili umekwenda kuzitupa wapi? Chooni, umezidumbukiza chooni. Tayari unajisababishia maradhi, tayari unajisababishia mitihani, kwa sababu kuna mionzi baina yako wewe na kivuli chako. Ndio maana mchawi akija hata adili na wewe kukuchukua sijui ukiwa dhahiri anaenda kukufunga ukiwa unaona. Hapana, yeye anadili na mate yako, anadili na kucha, anadili na nywele, anadili na kitambara chako cha hedhi, anadili na zile nani zako unazozeka katika hedhi, samahani lakini so hivyo vitu anadili navyo. Sasa utakuta leo madada zangu, mama zangu wengi nyinyi, kitambaa cha hedhi mnakiweka hadharani, yani mtu anakifua anakiweka uani, kikishakichukuliwa tayari wewe umeumia. Au unakuta mwingine pedi zake zile za hedhi akishamaliza anazichukua na kwenda kudumbukiza chooni. Tena wengi sana wanafanya hivi. Pedi ulizotoa katika mzunguruko wako, ulizopata katika ukubwa wako, haziruhusiwi kuchukuliwa na kuzidumbukizwa chooni. Sasa wewe unachukua unakwenda kuzidumbukiza chooni. Chooni ni sehemu chafu, ile ni damu yako tayari, ni mionzi katika baina yako wewe na ile damu, bado inafanya kazi, bado iko hai, kwa sababu wewe bado uko hai pale. Sasa unapochukua zile kwenda kuzidumbukiza chooni, tayari unajisababishia mikosi, mitihani, nuksi za aina mbalimbali. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu una mionzi, mionzi ndio inafanya kazi. Mionzi yako ndio itakusababisha upate kheri. Athari yako inaweza kukusababisha upate kheri, na athari yako inaweza kukusababisha ukapata mitihani. Sasa mimi nataka nielekeze hiki kitu ambacho kitakusababishia upate bahati, uwe na bahati. Utakuwa tajiri ile isipokuwa utakuwa na bahati bahati. Watu wako wanakukumbuka, unapata riziki, yani mipango ile fulani hivi unakuta inafunguka. Kuna mipango hivi ambayo ulioipanga wewe alafu imekwama, unaikuta inafunguka. Una ahadi na mtu alitaka kukupa pesa, unakuta ile ahadi inakaa vizuri. Hii ni mujarabu katika tiba ambazo tunazoelekeza, hii nayo ni mujarabu. Tiba zote tunazozielekeza zote ni mujarabu, lakini elimu ni bahari.
Elimu na tiba ziko nyingi, kwa hiyo tunakupeni vipande vipande, tunachukua vipande vipande, tuwakuachieni nanyi mutumie, tusibaki navyo, na nyinyi nayo mnatumia, alimradi mwenye kusoma naye akawasomesha wenzake. Sasa ukifanya hivi utapata bahati na mipango fulani hivi itafunguka funguka. Sawa, kuna jambo limekuwa zito, unataka kuchukua hela sehemu fulani, alafu unakuta jambo limekuwa zito, basi fanya hivi. Kama kuna jambo lolote, basi utakuta mambo yanakuwa mepesi, awe mwanamke awe mwanaume. Ila nyuma huko nimezungumzia kuhusiana na athari zako za mwili. Hakikisha vizuri, hakikisha ndugu yangu unachukua athari zako unazihifadhi sehemu nzuri. Athari zako za mwili, kucha, nywele, mate, damu, ni kitu cha thamani katika mwili wako. Kikichukuliwa hiko, basi mambo yako yatakuwa magumu sana. Kikifanyiwa kikadumbukizwa sehemu mbaya, kikawekwa kwenye matope, kikawekwa kwenye maji yaliyotwaa, yaliyosimama, tayari majambo yako yatakuwa yamekwama. Ikiwekwa katika maji yaliyotwaa, yani yaliyosimama, tayari unasimamishwa mambo yako. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi ya kukurudisha nyuma katika maisha. Sasa nataka nikuelekeze njia nyepesi ya kukufanya wewe, njia nyepesi ya kufanya wewe ufungukiwe, yani upate bahati na mipango yako ipate kufunguka, watu waliokupo nje, waliokupo ndani wakukumbuke, marafiki zako, mipango ifunguke na mambo mengine ambayo ulioahidiwa na wewe mwenyewe uliahidi ambayo yamekuwa magumu. Nini utakachokifanya? Utakachokifanya, utachukua athari zako za mwili, utachukua kucha za mikono yote na kucha za miguu yote, utachukua na nywele zako katika pembe hizi moja, mbili, tatu, nne, na hapa na katikati utachukua nywele kiasi, lakini ziwe nywele zako, si nywele za kubandika, ziwe za kwako mwenyewe. Kisha baada ya hapo chukua hivi tu, lakini sehemu za nani usichukue. Unachukua umu tu. Kama unaweza vile vile unaweza ukajisugua takataka zako za mikono, unasugua zile taka za mikono miwili, kwa sababu hii mikono ndio inaopokea khairati na shairati. Kwa hiyo sasa utakuwa unasugua upate uchafu. Ukishapata nywele za mkono, ushapata nywele za kichwa na kucha za mikono, miguu yote ni tayari. Chukua, nenda katika sehemu ambapo unahifadhika mchele, sehemu unaohifadhi wa mchele, na mchele huo uwe mwingi, na mchele uwe ni mwingi, yani magunia ya mchele au sehemu ilikuwa na mchele, mchele huu kabisa wa sasa, yani wa mwaka huu. Mchele huo unatakiwa uwe wa mwaka huu ambao uliovunwa mwaka huu, ndio utakuwa ni mzuri zaidi. Chukua ile athari yako, ukishafika pale katika lile gunia la mchele, fanya kama unaupekua ule mchele, unaupekua. Kuna mtindo mmoja hivi, kuna watu wakiharibikiwa na simu au simu ikiingia maji, mtu anachukua ile simu anaingiza katika gunia la mchele, sivyo? Baada ya siku mbili siku tatu anakwenda kuitoa, unakuta mambo yanakaa vizuri. Yani simu kama imeingia na maji. Kuna baadhi ya simu ndio huwa anatumia hivyo. Kuna baadhi ya simu mtu anachukua zikiingia maji anaweka kwenye mchele, unaweka katikati, yani unaisokomeza. Sasa na wewe chukua kile kivuli chako, ile athari yako, tia nia sasa. Mimi ninaweka athari yangu, mwili wangu katika mchele huu. Mchele huu ni wa mwaka huu, ni mpya mchele huu, unapendwa, unauzwa bei, unathaminika, umevunwa huu kwa thamani na umehifadhiwa kwa thamani. Na mimi ninahitaji nipate thamani, nikubalike kama mchele huu unavyokubalika, nipendwe, nikumbukwe na kila mtu, kwa sababu kila mtu anakumbuka chakula hiko cha mwaka huu, sawa? Na mimi nikumbukwe. Utatia nia zako, kama kuna mipango ya nini ya riski ifunguke. Kama chakula hiki kilivyotoka shambani kikaja hapa kikawa kimetunzwa na kimethaminiwa, basi na mimi kuanzia leo jambo langu lolote lile zuri na lifunguke, nipate mwanga, nipate khairati, nipate kupendwa, nipate kukubalika. Jambo langu lilikuwa gumu, jambo fulani liwe jepesi, niwe na thamani na jambo langu liwe na thamani na lenye kutimia kama chakula hiki kilivyokuwa na thamani. Kivuli chako tu jamani, hii sio tiba ngumu. Tumepokea sisi kwa walimu zetu na sisi tunakupenda. Kwa hiyo unakwenda pale Unautanua ule mchele katikati, unaweka kile kivuli, kisha unaurudisha ule mchele. Naomba ukae muda wa siku 11, alafu uone je, lile jambo lako zito limetimia lijatimia. Sasa kama ikiwa kuna mna uhakika kwamba huu mchele hauwezi ukatumika ndani ya mwezi huu au ndani ya miezi hii, itakuwa ni vizuri sana ukauacha muda wa siku 40, yani ukaacha ile athari yako pale muda wa siku 40. Hakika hakika mimi Sharifu Teacher nakwambia utaona yani ajabu. Yani inawezekana pia ikawa ndo tiba yako. Michele inaisha, unaenda kununua tena mchele, unachukua kivuli chako unaweka tena. Hii ni mujarabu na inafanya kazi, unakumbukwa, unapendwa, mambo yako yanafunguka. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher. Subscribe channel yetu, share wengine wapate, au sivyo eh? Tutiane moyo. Na tiba zipo, ukihitaji tiba zetu utatutafuta kwa namba za simu 0742 23 45 54 au kwa namba nyingine 0750 256 814. Hiyo yote ni ya Sharifu Teacher. Biidhnillahi taala. Karibu, karibuni sana mji wetu wa Kitonga, Dar es Salaam. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.